Hongera za dhati kwa wapambanaji wote wasiochagua kazi, pamoja na kwamba inawezekana wamesoma zaidi, wana diploma zao, wana degree zao, wana masters zao, lakini kutokana na ugumu wa ajira hawajavunga kubadilisha channel ili maisha yasogee. Na kukutanisha na Yvonne Matoke. Jamhuri ya Wapambanaji inatambua uwepo wake Yvonne Matoke, ambaye ana degree lakini ana kipaji cha kutengeneza keki na amekuwa akitengeneza keki na kujiingizia kipato na maisha yakisogea nyumbani kwake Mtwara. Analo tabasamu la ushindi kwenye Kurunzi na Millard Ayo, na anaeleza jinsi ambavyo keki zake amekuwa akiziuza hata nje ya mkoa wa Mtwara, na wakati mwingine anatuma keki kutokea Mtwara kuja kuziuza Dar.
Mimi nina degree ya journalism in mass communication. Kwa hiyo nilitoka Radio 1 nikapata kazi Safari Mtwara.
Eh bwana.
Nikafanya kazi kwa muda mfupi kidogo, alafu nikatoka nikapata kazi kwingine, field nyingine kabisa, niyo kwenye field ya engineering. Sasa hivi mimi ni gas plant operator. Actually nimeweza kubake like zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini sikuwahi kujua kama kuna siku itakuja kuwa kazi yangu serious ama kuniongezea kipato.
Mpaka umejenga ofisi kabisa.
Yes, mpaka nimejenga ofisi na keki imejenga hii ofisi.
Na mtaji wa keki ulianza kwa kiasi gani?
Kwa kweli sikumbuki, lakini ninachokikumbuka kikubwa, kwanza sikuwahi kujua kama keki inaweza kuwa kitu serious. Mimi nika stand out kwa sababu ya keki. Lakini pia nilikuwa ninaogopa sana kwa sababu nilipoanza kulikuwa kuna watu wengine ambao wapo na wanafanya vizuri kwenye keki. Kwa hiyo nikawa nasema okay, mimi nimeanza nikiwa napika plain cakes. Nakumbuka nilikuwa napika tu chocolate cakes, nawekea na ile urojo ya juu, tunaita chocolate ganache, nauza plain kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Nakumbuka mimi sijaenda shule ya keki. I'm a self learner. YouTube. Kwa hiyo bando langu mimi ndio linalonifanya nijifunze vitu.
Kwa mwezi unaweza kutoa keki ngapi kuuza?
Naweza nikasema hata keki 30 ama zaidi, kwa sababu almost kila siku namshukuru Mungu, every day napika keki. Kwa hiyo kuna siku naweza kuwa na keki 4, 5.
Kwa ambao wana shida ya ajira sasa hivi na wana utaalamu wa kupika keki lakini wameukalia, ukijitahidi sana kwa mwezi haukosi kiasi gani cha pesa?
Inaweza kufika milioni, lakini sio rahisi. We work hard, Millard. Tunafanya sana kazi. Binafsi nafanya sana kazi. Kumshawishi mtu anunue keki sio kitu kidogo. Posting on Instagram, kupost kwenye status haitoshi. You need to work kwa sababu kuna wapishi wakubwa, wapishi wenye majina na wanaojua zaidi yako probably, lakini mwisho wa siku kila mtu ana signature ya kwake kwenye keki. Kwa nini mtu asinunue kule anunue kwako? Kwa hivyo lazima uwork hard kuhakikisha kwamba leo natoka na hiki, nafikiria hiki, nageuza hivi, na twist hivi, nafanya sale, natoa offer na vitu kama hivyo. Kwa hivyo that's how we work, lakini tunafanya sana kazi, sio kitu kirahisi. I wish watu wangejua kwamba keki pia ni project.
Unatumia unga gani kupika keki?
Hakuna asiyejua kama PPF Azania ndio unga ambao uko una trend, ndio unga ambao ni bora, ndio unga ambao hakuna mtu anaweza unamwambia kuhusu keki asikwambie unatumia PPF. I use PPF na nitaendelea kutumia PPF siku zote.
Ah, hongera sana.
Asante.
Nimeambiwa pia sifa zako nyingi sana za kupata oda za keki hata nje ya Mtwara.
Ndio.
Ni maeneo gani sana sana ambayo unapata keki nje, oda zake nje ya Mtwara?
Maeneo mengi, Dar es Salaam, Lindi, Masasi, yani maeneo ya huku Lindi, Masasi Nachingwea, hapa hapa Mtwara. Kama ulivyokuja hapo kuna mtu nilikuwa naongea naye alikuwa amepokea keki kutoka Masasi.
Yeah. Masasi nilikusikia.
Kwa hivyo tunatuma keki pia hata Dar es Salaam. Kuna afu pia kitu kikubwa ambacho pia nilishangaa. Kuna siku mtu mmoja alioda keki kwangu, of course ya bei kubwa tu.
Yeah.
Nikamtumia, nikampigia simu asubuhi saa 12. Keki imeshatoka. Akasema huku inafika baada ya masaa 7, usijali tutaenda mchana. Nikamwambia masaa 7? Mimi niko Mtwara, Mtwara kwenda Lindi ni masaa 2 au 1.5. He, kumbe uko Mtwara? Nikasema ndio. Niliichukua kama point na sikuwahi kuiongea kokote, lakini nadhani watu wanaona mikoani hakuna keki nzuri. Yule msichana alioda kwangu akifikiria kwamba ana order keki from Dar es Salaam kwa sababu alinitoa Instagram.
Oh. Yeah.
Tuna hiyo stereotype kwamba vitu vizuri viko Dar, sio kweli. Bado hamjatembea au hamjaonja. Kwa hiyo hata huku mimi nilichukua kwamba okay, nikasema aha, inawezekana alivyoona the way na present my cakes alijua huyu mtu yuko Dar. Niko Mtwara, Mbae, Tanzania, Beverly Hills.
Asante kwa dakika zako kwenye Kurunzi na mimi. Naitwa Millard Ayo.